We maximize your potential.
Toka G Glory jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na Abdagaji, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na like, comment pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho nakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini bwana, kama ilivyo oda bwana, sijakuacha kinyonge, niko na Janja Nesto. Tutaenda kupiga naye story nyingi sana ikiwemo na Nandy Festival, lakini pia na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea humu camp. Ukiachana na hivyo vyote ni kuhusiana na ngoma yake. Tunaenda kustory na yeye. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko fresh kabisa.
Niko poa.
Wanamwitaga Janja Nesto.
Kile kibwana Bembe Mega Superstar.
Wow. Bwana, tukianzana kwanza tuanzane na story ya nani? Story ya Nandy Festival. Tuliona mlienda Kiliwi nzima lakini mliperform wote kwa pamoja. Labda tunatamani kujua changamoto kwako wewe kwa upande wako ambazo mmepitia baada ya kutoka humu kambini mpaka kufika nani Kigoma, ni changamoto gani ulizozipitia?
Cha kwanza si kwenda Kigoma hatujapitia changamoto. Tulienda kama wafalme, tumerudi kama wafalme.
Okay.
Hatujapitia changamoto.
Changamoto kwako zilikuwa hakuna.
Hamna changamoto.
Okay. Lakini pia mlienda mkakutana na baadhi ya wasanii. Labda kwako wewe ulijisikiaje baada ya kuonana na wasanii ambao maybe haujawahi kuonana nao, ilikuwa wishing kwamba ukutane nao siku moja?
Unajua ile ni baadhi ya ndoto na tunashukuru Mungu, baadhi ya ndoto zinatimia, ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Ulijihisi kwenye nafasi gani baada ya kuonana na watu ambao ni mastaa kuliko wewe?
Unajua sehemu ambapo kuna star kuliko wewe na wewe bado, kwa kule utajisi wewe bado mchanga.
Okay.
Lakini kwa huku kwetu anachukulia na ukubwa sana.
Ukubwa.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ulijisije? Ulijisije?
Mimi nilijihisi nipo sehemu fulani hivi. Yaani sio sehemu ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukienda kwenye moja na mbili tunaona kabisa kwamba nani ya kupanda nani Bob GM hakupanda.
Nani Bob?
Labda tunatamani kujua ni kwa nini hakupanda wakati mlienda nyie wote.
So Bob tu hata mimi sijapanda kuperform.
Lakini ulionekana jukwani.
Jukwani na yeye alionekana, na yeye alipanda. Lakini mpango ulikuwa sio wote tutaperform. Tulikuwa hatujajua dakika tunapewa dakika ngapi, au tunapewa sekunde ngapi au masaa mangapi.
Okay.
Ila ilikuwa Zuu alivyomaliza tupande twende tuwashe na sisi. Lakini dakika sio rafiki, wakatukatiza.
Waliwakatia. Wewe unahisi kwamba ni nyie tu ndo mli nani? Mlikatiwa?
Kule mpaka Nandy.
Aliambiwa dakika.
Mpaka Nandy aliambiwa dakika.
Okay.
Msanii gani? Chino aliambiwa dakika zimeisha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilifanya nyie mwe na yani mmalize dakika? Aidha ni ile vibe ya jukwaani au ni nani tu nyie wenyewe mlishindwa kuorganize mapema?
Organize yetu ilikuwa vizuri. Tulikuwa tunapangilia mambo yetu vizuri.
Okay.
Sema nani day ya sound check hawajaongea dakika.
Oh.
Sasa sisi tukatoka tunajua tunaweza tukapewa dakika 20 au 15. Ndio tumeweka kama dakika 10 hivi.
Okay.
Yaani kule mpaka Pipi Jojo alipewa dakika 10.
Kila mtu dakika 10 10.
Yaani 10 10. Labda kina Nandy kama ndo alipigwa 20 hivyo.
Okay.
Lakini sisi tulipewa 10. Pipi Jojo sio hata 10, alifanya kumaliza ngoma 2 na akashuka.
Akashuka. Yaani inaonyesha kwamba
Yaani ni kama dakika 7 hivi, kama sio 7 ni 8.
oh. Lakini pia bwana, tukirudi hapo kwenye Pipi Jojo tu, matarajio ya watu, kwa sababu tulimuona nani, hapana Zuu,
Zo. Feko.
Analista Beni.
Yeah.
Tulimuona Analista Beni akiwa ana perform na nani.
Yeah, Pipi Jojo.
Mategemeo yetu ni kwamba msanii kwa msanii, yani tungemuona maybe tungemuona dogo nani Janja Nesto pale au tungemuona Bob GM pale, lakini tumemuona Analista Beni.
Yeah. Yeah. Analista.
Sasa hiyo ilikuwaje au ilikaaje na kwa nini haukuwa wewe?
Right now mimi ni msanii. Mimi ni msanii, Analista kitengo chake tofauti na mimi. Mimi siwezi nikapanda na msanii na sio muda wangu wa kuperform. Aperform yeye amalize, tena mimi nirudi, ukifika muda wangu tena nipande. I make sense.
Okay.
Kwa hiyo na issue ya Analista kuperform na Pipi Jojo, anajua ni Analista mwenyewe. Mimi nilistuka tu kumuona amepanda. Lakini mimi sijui waliongeaje, walifanyaje, hamna. Na mimi siwezi nikapanda na msanii mwenzangu wa kike.
Okay.
Ni act naye afu tena mwisho mimi nishuke.
Tena tena upande.
Afu tena nipande.
Okay.
Hamna.
Lakini ulionaje performance yao?
Performance nzuri. Performance nzuri kali.
Alijitahidi au aliangusha nani?
Alijitahidi.
Okay.
Alifanya kweli. Yeah.
Lakini pia mlivyopanda kama Keriwi, ni kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti maybe kwa mashabiki au nyie wenyewe?
Cha kwanza stage. Si stage yetu ya kimataifa ile.
Ya kimataifa.
Yaani stage. Msanii bora stage tu sasa ndio tunaanza Alafu ukipanda juu ya stage unaona watu walivyojaa.
Tunaanza sasa. Alafu wako chini.
Yaani unaona vichwa tu. Alafu hao watu wana vibe kiso kisenge. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio ulikiona cha tofauti.
Yaani utofauti pale ni stage na watu walivyojaa. Sijategemea.
Okay.
Yeah.
Lakini haikuwa vigumu nyie kwenda, yani hamkupata ile hofu kupanda tu? Unajua hata kupanda tu stejini, kusimama tu kuona ile vichwa vya watu kidogo, wengine inakuwa changamoto. Kwenu nyie ilikuwaje?
Unajua sisi ni watu ambao tuna confidence. Si hatuogopi chochote. Na tunajua lolote linaweza kutokea.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulijua tukiingia na vibe, watu watapokea na vibe. Tukiingia tumepoa na watu nao watapoa. Tukiingia na uoga, hatutafanya chochote.
Okay.
Acha tu tulipue, yani tufanye Kigoma kama hapa.
Kama kwetu.
Na tukafanya Kigoma kama jetu. Yeah.
Kwa hiyo inavyoonekana kabisa, maybe ungepewa nafasi, ngoma gani ambayo ungeitendea kazi?
Mimi nafikiri ningeanza na Mimi na Zuu. Nimaliza Mimi na Zuu, naweza nikapiga Reply. Na ngoma nyingi kibao zinasikika Kigoma.
Okay.
Yeah.
Lakini ipi ambayo kabisa ulikuwa yani unasema hii hapa nikiwakilisha nadhani watu wataipokea kwa ukubwa sana?
Nafikiri ningepiga na Zuu watu wangepokea na ukubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia tunatamani kujua ni msanii gani ambaye alikufurahisha kwenye Nandy Festival?
Nyago.
Nyagomani. Kwa nini?
Mimi nilipenda alivyofanya, nilipenda confidence yake, alivyocheza na watu, alivyomiliki stage, alinifurahisha.
Okay.
Yeah.
Labda una wish na wewe maybe ungekuwa vile ungefanya vile.
Nafikiri na mimi ningefanya maana mimi mwenyewe ilikuwa show leo, confidence kaingia hapa kama nyumbani tu.
Okay.
Kwa hiyo hakuna lolote lingeshindikana, tungefanya tungeua.
Okay.
Yeah.
Lakini pia ni kitu gani ambacho hukupendezwa nacho? Lazima si unajua kuna ambazo vitu ambavyo hukupendezwa navyo maybe.
Unajua kule sio nyumbani. Na kule tunaangalia na nchi nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu kama Janja kutokupendezwa na kitu na sisi tushafanya ni vigumu. Mimi lengo ilikuwa tu nione stage.
Ndio ilikuwa lengo lako.
Yaani tu nione kwanza stage pap.
Upande juu ya stage.
Hapo nipande juu ya stage. Nishalizika.
Okay.
Basi. Yaani hakuna mimi kila kitu nilipenda. Yes.
Lakini pia mmejuana na watu wengi sana. Tutegemee nini kwenye kutoka nje?
Unajua kadri tunavyozidi kufanya kazi, kadri tunazidi kujuana na watu, vikubwa vinakuja mbele.
Vikubwa vinakuja.
Yeah.
Tuvitegemee.
Tutegemea vikubwa.
Okay.
Yes.
Ni msanii gani ambao unawishi kabisa ufanye naye, yani uanze naye ikitokea tu chance?
Kubwa. Mimi yoyote yule nafanya naye.
Kule nje baada ya kutoka, si unajua uliona wasanii wengi na wengi waliperform, akiwemo hata msanii nani, Mheshimiwa Baba Levo. Tutegemee nani sasa?
Kwa pale, yani chance ikitokea kwa yoyote mimi nafanya naye.
Unafanya naye.
Nitaje yupi ni mwache yupi. Mimi chance ikitokea kwa yoyote nafanya naye.
Okay.
Yeah.
Unahisi vibe lako linaweza likaenda na nani? Chino au
Mimi ni msanii ambaye napiga kila sehemu.
Mapiano unaweza?
Piano nafanya, slow nafanya, Afro nafanya, bembe sound nafanya.
Okay.
Yaani mimi ni msanii nakamilika, nafanya kila. Ukiniletea piano nitapiga.
Okay.
Na tena Chino kama hajakaa vizuri na ua. Ukiniletea afro napiga.
Hapo hapo tena kama hajakaa vizuri na huwa.
Lakini pia bwana, tuzungumzie swala la simu. Tumeona Nyagomani amechukua simu mbili, amemchukulia Dogo Zuu, lakini pia yeye mwenyewe iPhone 17.
Yeah.
Tumelizungumzia sana kuhusiana na swala kwamba ilikuwa ni fake au si fake. Ila mimi swali langu kwako ni kwamba vipi kuhusiana na wewe msanii?
Nisikati kauli tu. Mimi nina simu kubwa.
Unasikia huko hatujaiona, lakini tumeona sisi analetewa na Billnass mwenyewe, lakini tulikuwa tuna maswali mengi, mbona nani, mbona Janja vipi anaachwa nyuma sana.
Ayo Janja oh. Janja ndo anatambo. Janja ndo anatambo sasa. Zile sio simu, ya kwangu ndo simu.
We. Unasikia kuna simu zaidi ya iPhone 17. Oya, dondosha komenti yako pale, utakuwa umetisha ile kinoma noma.
Ya kwao ni 17, ya kwangu ni 16, lakini ya kwangu ina maajabu kuliko ya kwao.
Una uhakika gani Janja?
Ah, sikiliza.
Mbona una nani?
Mi
Unajiamulia mambo wewe.
ndo na chuma. Mi ndo na dundo.
16 inaweza ikawa kubwa jamani kuliko 17.
Mi ya kwangu ni kubwa kuliko 17.
Kwa misingi gani? Na jamani, sisi hatutaki mastori mengi.
Yote ile ambayo unajua wewe.
Sisi tunachotaka ni kuiona simu.
Ah, nafikiri jana mimi nili upload clip yangu na simu yangu na roho yangu, ile ni roho yangu.
Okay.
Ubavu wangu wa pili na watatu.
Okay.
Kwa hiyo ukitembelea platform zangu utakuta roho yangu, ubavu wangu hatari.
Iko pale. Basi sisi tunachotamani kusikia pia kingine.
Yeah.
Je, bosi ndo amefanya vile baada ya kuona amemnunulia nani, au wewe mwenyewe nguvu kazi zako zimeweza kufanya kile?
Nafikiri pale kuna nguvu zangu, kuna nguvu za kampuni na kuna nguvu za ndugu yangu. Kwa hiyo ile ni kama zawadi.
Yaani watu waliochangia ni watu zaidi ya 4.
Yaani ile ni zawadi kifupi.
Okay.
Lakini kuna nguvu ya kwangu, kuna nguvu ya crew. Yaani kuna nguvu za watu wengi sana.
Okay. Nadhani mmemsikia mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba Janja Nestor vipi, mbona anaachwa nyuma
Mimi sijaachi nyuma she.
kila mahali.
Unaona mtu anatoa iPhone, jua na mimi na ya kwangu. Sasa hivi nimetaka nianze kuonyesha na mimi vitu vyangu.
Tunahitaji kuona na utajiri, maana sasa hivi tumeona Feko baada ya kutoka tu kule anamiliki tu.
Sasa kamuulize Feko ana simu kama ya kwangu.
Asi tunaona mafanikio ni mafanikio, yaani inaonekana nyie wote ambao mmetoka kule mmekuja na mafanikio.
Ah, na simu kama ya kwangu. Sisi tumekutana na watu wakubwa. Tukose mafanikio. Tunaona mafanikio ujinga.
Okay.
Yes.
Vipi na yenyewe imetoka kwa Nenga au
Simu ya kwangu. Mimi simu ya kwangu sitaki niwaambie chimbo maana mnaweza mkaua watu.
Mkaogopa
Hiyo ndio chimbo, kuna iPhone za kweli tu. Mkitaka chimbo mni DM.
wa ku DM?
Yes.
Basi utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi nadhani swala la Nandy Festival wengi mtakuwa hamna maswali ya kutosha, maana yote ameshaelezea. Tuendelee sasa kusikia kuhusiana na swali la kazi zako. Sasa hivi una ngoma ambayo ni My Road ambayo umesha inani.
Yes.
Kwanza tunahitaji kuisikia kidogo, nadhani hata mashabiki zangu wako na mimi natamani kusikia, utupe kidogo.
Yewa. My time, my time. Nasubiri subiri ya muda wangu. Chako sio changu. Mimi naamini kesho yangu. Maana suri sema aombaye atapewa. Hata nikikosa leo I don't care. Naamini siku yangu inasogea. Janja nishachoka kupiga genge, nataka na mimi nijenge, wabaya wangu natoe wenge, umwaka na mimi nivimbe. Ah, oh my Lord, I'm crying for you. Oh my Lord, open my door nipate kidogo na mie. Oh my Lord, I'm crying for you. Oh my Lord, open my door nipate kidogo na mie. Verse number 2 anakuja mnyama aje aweke mguu na tufunge ngoma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo hapo kwenye Oh My Lord, alafu yani mimi siyaelewa kwa upande wangu.
Oh my Lord, I'm crying for you. Open my door nipate kidogo na mimi.
Sasa kwa Kiswahili hapo sasa unatuacha mbali.
Kwa Kiswahili naenda, oh Mungu wangu, nalia kwako, fungua mlango wangu na mimi nipate kidogo.
Okay. Jamani, ili daftari ambalo linaandika hizi nyimbo nadhani tuliibe mapema. Mimi kwa upande wangu nitalitafuta niliibe, maana nadhani kuna baadhi ya watu wengi ambao wanawishi ili daftari lipotee.
Ili tu nani kabisa, maana ngoma ambazo zinakuja, ukiachana na ile ambayo ameitoa na hii ambayo sasa hivi ipo, jamani, ni ngoma kali sana. Na ukisikiliza sikiliza hii ngoma, huyu mtu bwana ana kitu. Kwa hiyo tumsapoti kabisa kama ambavyo tunawasapotigi kila siku.
Yes.
Labda tusikilize kutoka kwako, sababu ya kuandika hii ngoma ilikuwa ni nini, lakini pia yani umejifunza nini kupitia hii ngoma?
Unajua si ni watu bado tunajitafuta, na kuna ngoma mtu ambaye anajitafuta anaweza akafanya na watu wakamwelewa. Hii ngoma yule ambaye haelewi mziki hawezi akaielewa.
Okay.
Unaona anafanya nini sifujwe. Lakini kwa watu ambao wanajua mziki kama nyie na watu wengine tofauti, wanafaa kusikia hili chupa.
Chuma hiki daftari lazima liibwe.
Hili chupa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye bado najitafuta, natakiwa nifikirie mbali sana. Yes, na niimbe kitu cha uhalisia. Mimi utajiri sina. Utajiri ule wengi sina kwa ajili nianze imba oh hapa na pesa na nini Tunatakiwa tufanye kitu na uhalisia. Kwa hiyo tunafanya kitu na uhalisia wetu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unapiga panapouma.
Hatari.
Tunatamani pia kusikia ni nani ambaye ameandika hizi nyimbo.
Walau kila mtu amechora verse yake. Kila mtu amechora verse yake. Mimi ya kwangu nimechora mwenyewe.
Okay.
Chorus tumechora crew nzima. Na verse number 2 Mnyama ameua mwenyewe.
Ameua mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna nguvu, kuna nguvu ya crew nzima, kuna nguvu ya Janja Nesto.
Ya Bembe Mega Superstar, kuna nguvu ya mbuzi.
Okay.
Yeah.
Kumbe ndo vile.
Yes.
Lakini pia tusikie kuhusiana na matarajio, upokeaji wa watu, watu walivyopokea.
Cha kwanza mimi nashukuru sana mafansi wa mziki. Mafansi wa mziki, so wa Bembe, so wa nani, wote ambao wanatufuatiliaga sisi. Hii ndo ngoma yangu ambayo mimi nilidrop, sikuwa tegemea mapokezi kama na haya, lakini Mungu ni mkubwa.
Okay.
Imagine nimedrop tu kazi, haijafanya hata masaa 20 na ngapi, ishaanza kuzungumzika. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo imekuja na utofauti sana, watu wameipokea kwa ukubwa ukubwa sana, na mimi kwenye hilo nashukuru sana.
Okay.
Ila hatujamalizia, tusubiri tusikie ngoma nzima. Ngoma ni kali sana. Na baada ya hii,
Okay. Kuna zingine nyingi.
baada ya hii nakuja sasa za hatari.
Mimi namalizia, kuna zingine. Kwa hiyo hilo daftari liko wapi umesema?
Daftari la nini?
Tugawie hata wengine na wenyewe jamani.
Ukisema mambo ya daftari uongo, wengine tufikirie tu mbali.
Okay.
Unajua kila mtu anaweza kufanya kitu kikubwa. Tutulie, tulize akili zetu, tufikirie tu muziki.
Okay.
Yeah.
Lakini pia jamani, mimi kuna swali.
Yeah.
Tuachane sijui na nini na nini. Unajua sasa hivi vijana wengi wanaoa bwana. Alafu wengi wanakuja kuja na wasanii wanaisha. Lakini kwa Janja hatujui hata mpenzi. Yaani mpenzi tu wa Janja hatumjui. Sisi leo tunatamani ututambulishie.
Wangapi wameoa mmejua wapenzi wao mapema?
Wengine walikuwa wanaweka public.
Wengine ila sisi sio kuweka public. Na
Nyago alikuwa anamweka Dogo Super Public tukajua kabisa.
Mwingine nani? Alikuwa Nyago peke yake. Acha tu na yeye, mimi niendelee kujibu. Nafikiri wameoa wengi na itafika stage mpaka Janja kile kibwana ataoa. Kwa hiyo kuoa ni lazima, so
Mahusiano unayo lakini
mimi hata mahusiano sina, lakini kuoa ni lazima.
nasikia huko mahusiano hana, lakini kuoa ni lazima.
Kuoa ni lazima, mimi siwezi nikakwepa kuoa.
Hebu tumalizie basi, nadhani mashabiki watakuwa wana maswali mengi ya kujiuliza, ila utawajibu kwa short ukiwaambia ngoma yako inapatikana wapi, lakini pia unatarajia nini na kushukuru, vyote wajuze mashabiki.
Right now ngoma yangu itatoka in this week. Ngoma yangu itakuwa out tegemea Jumamosi au Jumapili hapa karibuni. Chupa litakuwa out. Watu ambao mko mbali na channel yangu YouTube, endeni mkasubscribe Janja Nesto ili mwanze pata update zangu mapema na chupa zangu mapema, na nawashukuru sana, huwa hamkosi kunisupport mimi kama kijana wenu. Hicho tu ndo nawapendeaga. Hata kijana wenu nikae kimya kiasi gani, ila nikija tu mnaruka na mimi. Hilo ni jambo ambalo nakuaga nawashukuru, na tuendelee na moyo wa upendo. Asante sana.
Utakuwa umetisha sana ukisubscribe, ukilike na kucomment. Naitwa Gaji Glory Jina na hii hapa ni Michael Bella Media. Thank you. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.